Ndiyo, ndugu watazamaji wa Rama White TV, nipo hapa na mzee wa Kilinge, nimekuja kumtembelea hapa. Kuna fursa niliyoipata hata mimi ya kuja kumuuliza maswali mawili matatu hapa kuhusu ugeni uliokuja kwenye klabu yao kutoka Lubumbashi huko Ingerebe, TP Mazembe. Nimewaona wamekuja hapo, sitofahamu kwamba kuna mawili matatu ambayo anaweza akawafahamisha mashabiki na wanachama wa Yanga nao wakajiridhisha kutokana na ripoti ambazo atakayokuwa nazo za tawini kwake hapa mzee wa Kilinge. Bwana mzee Kilinge, karibu.
Safi, mambo vipi?
Nakukaribisha mimi kwa kutokana nimekuja ofisini kwako, lakini karibu tuende na maongezi ambayo itakayokuwa yametupa nafasi kwa wapenzi watazamaji wa Rama White TV wapate kupata burudani na maneno mawili matatu kutoka kwako.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku nyingine tena na kukutana na wewe sasa hivi. Hii ni saa 8 hii. Nakutana tena kwa mara nyingine. Nashukuru kwa kutuwezesha make wewe bwana. Nakutana sana mara nyingi, unanigumia gumia sana, sijui unaniviziaga viziaga wapi. Ukiniona tu natoka kazini basi ile direct unajua kabisa huyu bwana nikienda tawini kwake lazima nitamkuta majira haya.
Napenda kuja hapa kwa sababu wanachama na washabiki wako wa kukufuatilia na jinsi unavyowapa ukweli na zile za ndani ambazo zinakuwa zinawafurahisha. Ndio maana napenda kuja hapa ili wapate furaha zaidi kutokana na Rama White TV na kufuata mpaka hapo ofisini.
Kwanza mimi nashukuru kwa wale wanaonifuatilia na kusikiliza na hapo pongezi. Unaona bwana, na mimi na kitu kimoja ujue siku zote kwanza na ukemea uongo kwenye mpira. Na ukemea uongo sana. Hata kama ingekuwa inafanya Yanga, mimi naukemea uongo mno. Unaona bwana, hata kipindi kile Yanga inafanya uongo sana nyuma. Unaona bwana, mimi nilikuwa kipaumbele mno kwa kuongea vitu. Nataka kitu kimoja, unajua imefika wakati ilabu miaka mingi mno, umeelewa? Miaka mingi, mwaka 1030 na ngapi na tano, si ndio? Kwa maana hiyo kutoka huko mpaka kufika sasa hivi tena haijaanzisha hivyo tu. Katika rekodi iliyotoka pale engineer, haijaanzisha mwaka huo tu. Yaani nyuma kabisa huko toka enzi hiyo, ina maana vya muda mrefu. Kwa maana unakuta mabonde na milima tumetoka mbali, wazee wetu wamepambana kwa hali na mali, jasho na damu mpaka wakapata ule uwanja Kaunda, wakapata lile jengo, unaona bana, wakapambana klabu mikononi mwao mpaka sasa hivi imepita misukosuko mingi mpaka inafika sasa hivi ilipofika. Kwa maana mimi nashukuru, unaona bana, kwa wale wanaonifuatilia kutaka kujua ukweli. Sasa ukiniambia tunarudi katika pointi yako, si ndio? Swali lililoniuliza kwamba TP Mazembe wamekuja Yanga Afrika kufanya nini, si ndio?
Ndio.
Ehe. Unajua watu wengi wanashangaa huu mshangao. Wanaona TP Mazembe wamekuja, yani kwamba ripoti iliyotoka TP Mazembe wamekuja kusoma au kuja kufundishwa na klabu ya Yanga. Umeelewa vizuri? Wanashangaa TP Mazembe imecheza klabu bingwa na wamechukua vikombe vya klabu bingwa. Wanashangaa TP Mazembe imechukua kombe la shirikisho. Wameshangaa TP Mazembe imewahi kucheza na Inter Milan finali. Sijui unaelewa? Umeelewa vizuri?
Ndio hicho.
Yaani kombe la dunia wao wamewahi kucheza finali. Umeelewa vizuri? Nusu finali wamewahi kucheza. Sasa wanashangaa TP Mazembe kama TP Mazembe inakuja kujifunza nini kwa Yanga Afrika? Ndio pale inabidi watu sasa wa Tanzania waamke, watoke katika propaganda, waende katika kitu kuelewa nini kinachofanyika au kipi alichokuwepo nacho Yanga. Unajua siku zote hata nabii hawezi kukubalika kwao. Kwanza hili unalielewa mwandishi. Na siku zote mtu ambayo aliyokuwepo kama nabii kashindwa kukubalika kwao kabisa, yani kashindwa kukubalika. Umeelewa vizuri, akaenda kumkubali watu wengine. Ndio hili fundisho lilivyokuwepo. Anachokifanya Yanga, anachodiva Yanga, anachokitoa Yanga, anachotoa Yanga katika mpira wa Afrika, yani Mtanzania haoni, anakuja kuona mtu mwingine. Sawa sawa leo hivi Tanzania, Mtanzania anasema Tanzania sio ya kuishi, shida tu, yani kuna karaa, watu wajipakulia minyama wenyewe. Sijui unaelewa vizuri. Uongozi analaumu uongozi serikalini, umeelewa vizuri? Maana yake wewe kwa sababu uko hapa, lakini mtu aliyeko mbali anatamani kuja kuishi Tanzania kwa sababu kuna amani, kuna raha na mustarehe. Yani hakuna bunduki, hakuna mlio wa risasi. Unalala muda unayetaka, unaishi muda unayetaka. Na Watanzania katika nchi ya kwanza ya Tanzania, yani katika watu wa kwanza Tanzania kuwa na raha wa Tanzania. Mtanzania leo anaamka hata mia hana. Hata mia hana, pakupatia hela pajui.
Na kazi hana na hana kibarua, lakini Tanzania huyo huyo anaweza akakwambia, akaongea na mkeo akamwambia subiri mpaka saa 7 nitakutumia 20,000. Kwa sababu gani? Ni nchi ya amani, anakopata kwa sababu anaenda kuomba, anapata, anampa mwenzake. Umeelewa? Kuna nchi hata waombani hata shilingi 100 hawapeani. Hapo hapo Kenya tu hawaombani. Uganda sijui Malawi sijui wapi sijui hawaombani, Burundi. Sasa tunakuja katika pointi hiyo. Nilisherehesha kidogo tu ili watu waelewe pointi yetu ni nini. Sawa. TP Mazembe amekuja kujifunza kwa Yanga kwa sababu Young Africans Sports Club, sawa, kwa ndani ya miaka miwili, yani miaka mitatu tukienda nao, miaka mitatu.